Ya kwanza ni kutoa elimu katika jamii juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia. Tunatumia njia mbalimbali ili kufikisha elimu hii. Tuna programu za mashuleni, tunafikia vikundi vya wanawake, tunakwenda kwa wakina baba, wale mama wanaojihusisha na masuala ya ukeketaji, wazee wa mila, viongozi wa jamii, viongozi wa dini, lakini pia na wababa. Na pia tunatumia njia za tunaita maonyesho ya barabarani kufikisha ujumbe katika jamii yetu. Na pia tumetoa mafunzo kwa volunteers ambao wako katika kila kijiji, ambao wanatusaidia kutoa taarifa za kesi za ukatili wa kijinsia, lakini pia kutusaidia kutoa elimu ndani ya jamii. Shughuli nyingine tunayoifanya ni kutoa hifadhi kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia kupitia nyumba salama. Tunazo nyumba salama mbili, moja iko Mugumu Serengeti na hii hapa iko hapa wilaya ya Butiama, inaitwa Butiama Nyumba Salama. Kwa sasa hivi Mugumu Nyumba Salama inayo watoto 104 na hapa Butiama Nyumba Salama tunao watoto wako 63 ukiongeza na wapya walioingia. Shughuli nyingine tunayoifanya katika shirika letu ni kuwaendeleza watoto wa kike kielimu. Maana tunajua kabisa hawa watoto wa kike wakifanikiwa, wakiendelea vizuri katika masomo yao, wakafikia ndoto zao, hawa ni mabalozi wakubwa wa kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii yetu, na hasa mila na desturi kandamizi zinazomgandamiza mtoto wa kike na mwanamke. Hivyo kupitia Nyumba Salama tunawaendeleza watoto. Wako watoto ambao wanasoma sekondari, vyuo vya udaktari, vya pharmacist wana, yani hivyo. Lakini pia wako wengine wanaosoma vyuo hivi vya VETA. Lakini tunao watoto ambao, wasichana ambao tayari wamefaulu high school na wanaendelea wanasubiria muda wao ili waweze kujiunga na chuo kikuu. Na mwaka huu tumefanikisha watoto 7 ambao wanakwenda chuo kikuu. Hawa ni mabinti ambao kama isingekuwa Nyumba Salama wangekuwa ni mama wenye watoto sasa. Maana wengi walipangiwa kukeketwa, lakini pia walikuwa wamepangiwa baada ya ukeketaji waweze kuozwa. Kwa hiyo kulikuwa na ndoa za utotoni. Lakini tunao watoto ambao wako chuo kikuu sasa hivi na ambao mwingine anachukua sheria na yuko mwaka wa 3. Lakini kuna mwingine ambaye anasoma masomo ya jamii. Lakini shughuli nyingine tunayoifanya ni kuwaendeleza wakina mama na watoto wale ambao hawakupata fursa ya kuendelea zaidi na masomo, kuwajengea uwezo juu ya masuala ya ujasiriamali, lakini vile vile kuwafundisha jinsi gani ya kuanzisha biashara na kuwaunganisha na taasisi ambazo zinaweza kuwapa mitaji ili waweze kuanzisha shughuli zao za biashara ama kuendeleza shughuli zao za biashara. Kwa hiyo tunao wasichana ambao wamesoma mafunzo ya ushonaji na wanapohitimu sisi huwa tunawapa kitendea kazi cherehani ili wao watakapofika kule majumbani waweze kuzitumia kuendeleza utaalamu walioupata. Na sasa ninavyoongea tunayo matokeo. Tuna mabinti ambao walirudi baada ya kujenga mahusiano na wazazi wao walirudi majumbani wanashona. Wengine wana viduka vyao wameanzisha, wanauza kanga, vitenge, lakini pia wanashona na kujiingizia kipato. Wanajisaidia wenyewe, wengine wanasaidia na wazazi wao. Lakini wengine wameolewa, wanasaidia familia zao. Sisi kama Hope for Girls and Women Tanzania tunaamini katika kushirikiana na wadau wengine, na hasa upande wa serikali tunashirikiana nao katika hasa upande wa ofisi za dawati la jinsia polisi, ofisi ya ustawi wa jamii, nikielekea huko kwa ofisi ya mkurugenzi, maendeleo ya jamii, hao wote tunafanya nao kazi, na ofisi ya mganga mkuu wa halmashauri, hao wote tunafanya nao kazi. Tunaamini kabisa tukifanya kazi kwa kushirikiana na wao, basi tutaweza kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunashirikiana na wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi ambazo zinaendana na zetu. Na hata na kama Nyumba Salama tunapopokea mabinti labda waliokimbia ukeketaji ama watoto ambao wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, ndoa za utotoni, ubakaji na vitendo vingine, vipigo, Kwanza, ili tupokee watoto hao lazima wao wamepita katika mikono ya dawati la jinsia, polisi na ustawi wa jamii. Hao ndio wanaotoa kibali cha sisi kutoa hifadhi kwa watoto hawa. Kama hao hawajatoa, sisi hatuwezi kuwapokea. Nafikiri kwa kueleza hapo inaonyesha ni jinsi gani tunavyoshirikiana nao katika kazi. Lakini pia tunapopokea watoto wanaokimbia ukeketaji, ukeketaji unapokwisha, yani ule msimu unakwisha, huwa tunajenga mahusiano baina ya mzazi na mtoto wake. Na hili zoezi la kujenga mahusiano tunalifanya kwa kushirikiana na ustawi wa jamii, dawati la jinsia, polisi, mtaalamu wa maendeleo ya jamii na sisi kama Hope for Girls. Kwa pamoja tunakwenda kuongea na familia ana kwa ana, tunawaeleza madhara ya ukeketaji, madhara ya ndoa za utotoni, na tunawaeleza kwamba ni jinsi gani nchi yetu ya Tanzania inapinga ukeketaji, maana tunayo sheria inayopinga ukeketaji ya mwaka 1998. Kwa hiyo familia ambazo zinaonyesha utayari wa kupokea binti yao huwa tunawakabidhi binti yao, lakini tunayo fomu maalum tunayowasainisha ambayo inawafanya wao watuthibitishie kwamba hawatamfanyia ukatili yule mtoto na badala yake watamuendeleza kielimu. Lakini pia inatoa fursa kwetu kufanya ufuatiliaji kwa yule mtoto anapokuwa shuleni, na kisha baadaye huwa tunakwenda nyumbani kuongea na wazazi. Kwa hiyo huwa kila baada ya miezi 3 tunafanya ufuatiliaji kule kwa watoto hao. Tunakwenda mashuleni, tunaongea na walimu, wanatueleza maendeleo ya mtoto. Lakini pia tunaongea na mtoto mwenyewe anaendeleaje nyumbani. Lakini baada ya pale huwa tunakwenda kuongea na familia. Wazazi kama wanafanya vizuri pia huwa tunawapongeza. Ukeketaji hausaidii kupunguza hamu za kujamiiana kwa mwanamke. Ninasema hivyo kwa sababu ndoa nyingi sana za wanawake waliokeketwa zimevunjika. Kama nilivyosema, tunao volunteers ambao tumewapa elimu. Kwa mfano, niseme Butiama. Butiama ina kata 18, vijiji 59. Tumetoa mafunzo, tuna mama wa kisasa, tunaita mama wa kisasa 59 ndani ya wilaya ya Butiama, ambao tumewapa mafunzo jinsi ya kutoa taarifa za kesi za ukatili na kesi za ukeketaji zinazofanyika ndani ya vijiji vyao. Na hawa mama tumewapa simu janja. Ndani ya simu janja kuna app ambayo iko installed inaitwa Open Data Kit. Kwa hiyo kuna fomu ile wanajaza mara moja, akisubmit inakuja kwetu. Tukishaipokea hii seva yetu tumeilink na dawati la jinsia, polisi na ustawi wa jamii. Wote tunaona ile kesi kwa pamoja, tuna react pamoja kwenda kusaidia. Na ndio maana wale watoto ambao wamepata shida wanajiona wako kwenye hatari ya kukeketwa, wanawajua wale watu wale wanafahamika kule. Kwa hiyo mtoto anatoa taarifa na yule anajua jinsi ya kumhifadhi, wakati huo sisi tunajiandaa kwenda kumuokoa maeneo husika. Na ndio maana wakati wa msimu wa ukeketaji huwa tunaokoa watoto kabisa kutoka kule vijijini. Ina maana unakuta wameshindwa atorokeje, mwingine anafungiwa ndani hasitoki, wanazuiliwa hata usiende maji kwa sababu atatoroka, vitu kama hivyo. Na tu niseme watoto wanafanikiwa kutoka kazi. Kwa nini? Nafikiri kama unaona huwezi kupata kipato kwa njia nyingine yoyote, heri basi ukakaa ukaomba hata usaidiwe, kulikoni kujiingiza na kwa kufanya vitendo vya ukatili na kuvunja sheria ya Tanzania. Hatupendi ukeketaji. Ninatoa mfano, kuna ngariba ambao wamefungwa. Maana mama huyu akikamatwa anafungwa yeye na anateseka yeye gerezani. Mzee wa mila haguswi hata dakika moja. Kwa hiyo moja ya changamoto, sheria haziwabani wazee wa mila. Tunataka sheria ziwabani wazee wa mila, kwa maana wao ndio wanaohamasisha ukeketaji. Kama mzee wa mila hajatangaza ukeketaji, hakuna mwanamke yeyote ataenda kukeketa binti. Lakini pia hakuna mwanamke atakayesema mimi nataka nikekete, akekete. Kwa sababu wazee wa mila ndio wanaochagua wa mangariba kwamba msimu huu atakeketa ngariba huyu, msimu ule atakeketa ngariba huyu. Wao ndio wanaopanga. Nitoe wito wazee wangu, baba zangu, wazee wa mila, tuache kuhamasisha ukeketaji. Tuache watoto wetu wa kike wasome. Tumepoteza sana viongozi kutoka ndani ya mkoa wa Mara wanawake. Tumepoteza sana ndoto za watoto wa kike. Tumezipoteza sana. Tuache watoto wa kike wasome, tuache watoto wa kike waendelee na ndoto zao.